Ndugu zangu wanahabari, tumekutana hapa leo kwa lengo la kufahamishana na kuwaomba pia mufahamishe umma wa Wanakigoma na Watanzania wengine wanaofuatilia taarifa mbalimbali kupitia vyombo vya habari ambavyo mnavifanyia kazi. Lengo ni kuhusu kupeana maendeleo juu ya utekelezaji wa hatua mbalimbali kuelekea uchaguzi mkuu wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji unaotarajiwa kufanyika kesho tarehe 27 mwezi Novemba mwaka huu wa 2024.
Vyama 17 vya siasa vimetajwa kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa kesho tarehe 27 mwezi wa 11 2024 katika halmashauri 8 za mkoa wa Kigoma. Hayo yamesemwa na mkuu wa mkoa huo Mheshimiwa Thobias Andengenye wakati akizungumza na wanahabari katika ofisi za mkoa wa Kigoma.
Jumla ya vyama 17 vinashiriki kampeni hizo katika halmashauri zetu zote 8 za mkoa wa Kigoma. Vyama hivyo ni Chama cha Mapinduzi, CUF, NCCR Mageuzi, Chadema, ACT Wazalendo, Demokrasia Makini, CCK, AFFP, Chaumma, NRA, ADA-TADEA, ADC, TLP, UDP, AFP, NLD na DP.
Aidha, amesema kuwa mpaka sasa kamati ya ulinzi na usalama wa mkoa wa Kigoma haijapata taarifa yote ya uvunjifu amani kuelekea katika zoezi hilo na kuwasa wananchi wote kushiriki kikamilifu ili kupata viongozi kwa maendeleo ya taifa, na kuongeza kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ameagiza siku hiyo kuwa siku ya mapumziko ili watu washiriki kikamilifu katika zoezi la upigaji kura.
Chukua nafasi hii kuwaarifu kuwa zoezi la kampeni kwa vyama hivyo vyote 17 katika mkoa wa Kigoma linaendelea vizuri na mpaka sasa hakuna changamoto zilizoripotiwa kufikia tarehe ya leo tarehe 26 Novemba ambayo ni siku ya mwisho. Nitumie fursa hii kuwatangazia wakazi wa mkoa wa Kigoma kuwa kwa mujibu wa kalenda ya matukio kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa iliyotolewa na Ofisi ya Rais TAMISEMI, siku ya kesho kwa maana tarehe 27 Novemba 2024 ni siku ya kupiga kura. Na kwa sote ambao tunafuatilia kwenye vyombo vya habari, tayari Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameitangaza siku hiyo ya kesho kuwa siku ya mapumziko kwa nia ya kutoa fursa kwa watu wote kushiriki kikamilifu katika uchaguzi huu wa mamlaka za serikali za mitaa. Niwahakikishie kuwa maandalizi ya zoezi hilo kwa maana ya ufungaji wa kampeni, lakini pia zoezi la kupiga kura hapo kesho yamekamilika. Vifaa vinavyotakiwa katika maeneo husika vipo kwa taarifa tulizo nazo, lakini pia vituo watu wameshavijua watakapoenda kupigia kura katika maeneo yao ya vijiji, mitaa na vitongoji. Zoezi hili la kupiga kura hapo kesho kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu zinazosimamia uchaguzi huo ni saa 2 za asubuhi na litafungwa saa 10 jioni, lakini litaendelea mpaka mtu wa mwisho aliyekuwa kwenye mstari wakati wa kufunga kwa maana ya saa 10 ataendelea kuwepo kwenye huo mstari mpaka atakapopiga kura yake. Kwa hiyo ina maana saa 12 kamili askari atakayekuwa anasimamia watu walioko pale kituoni atafunga ile zoezi kwa kusimama nyuma ya mtu wa mwisho aliyekuwepo pale kituoni saa 12 saa 10 jioni. Ndugu wanahabari, nitumie fursa hii kuwahimiza watu wote wenye sifa na ambao walijiandikisha kujitokeza kushiriki zoezi hili, kwani hali ya usalama itakuwa imeimarishwa vya kutosha ili kuhakikisha zoezi hili linatekelezwa kama Vyombo vya habari kama nyie wote mnavyofahamu ni sehemu muhimu katika kuhakikisha uimara, umadhubuti, lakini pia umuhimu mkubwa ambao unahusianishwa na zoezi hili la uchaguzi. Kwa hiyo nitoe wito kwenu kuhakikisha mnatumia vyombo vyenu kuhamasisha ili kila mwenye sifa ajitokeze katika kituo alichojiandikisha ili aweze kushiriki haki yake hii ya kuchagua viongozi wa mamlaka za serikali za mitaa. Aidha, nirudie kuhakikishia viongozi wa vyama vyote vitakavyoshiriki uchaguzi pamoja na wapiga kura kuwa zoezi litaendeshwa kwa usalama na amani, kwani serikali ya mkoa imejipanga kuhakikisha zoezi linakamilika kama lilivyopangwa.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Kigoma, mimi ni Leonia Fidelis wa UBA Kigoma.
Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.